Ni kamba basi ndio mtakuwa hamwezi kushinda. Kwa hiyo matumizi ya nafasi ndio kitu kikubwa. Wakicheza na yoyote, kwa vyovyote itakavyokuwa, Simba wataanza nyumbani kwa sababu watamaliza wa pili kwenye kundi. Kwa hiyo nafasi za hapa watakazotengeneza watumie tu. Ukifunga goli 4 kwenda away ukafungwa goli 5 ni ngumu, sio? Ndio maana Simba walifungwa 4, walikuja hapo walishia goli 3 tu. Kwa matumizi ya nafasi maana yake kwamba ni eneo la ushambuliaji. Mshambuliaji ni nani? Mchezaji yoyote anayekuwa kwenye eneo la kufunga. Leo Kanuti kafunga magoli mawili, kwani ni mshambuliaji? Sio? Kwa mshambuliaji ni yule atakayekuwa kwenye eneo la kufunga. Kama mzuiaji, kama beki, tunapigiwa kona tukienda, maana yake atakayekuwa kwenye eneo la kuokoa, akiokoa yeye ni beki wetu ameokoa. Kwa kwenye kufunga hata Joshua Onyango anapaswa kufunga, Kapombe anapaswa kufunga, yeyote atakayekuwa na nafasi ya kufunga afunge, then Simba inaweza ikaenda mbele.
Bana, shukrani sana Jemedari.
Poa.
Jemedari, ndio klabu bora kwenye hii miaka 10 kwa sababu mara nyingi zaidi wamekuwa robo finali ya michuano mikubwa ya Afrika.
Ya, hakuna ubishi. Simba ndo timu bora kwa Afrika Mashariki na Tanzania. Hakuna ubishi. Hizo ni kutokana na facts ambazo ziko mezani. Na issue sio tu robo finali, lakini ukusanyaji wa alama, sio? CAF wanaweka record ya ukusanyaji wa alama. Kwa mfano tumecheza timu 4 this time. Simba ndo alikusanya alama nyingi, alama 28. Kwa sasa hiyo ndo timu bora kwenye CECAFA nzima. Sio? Kwa hakuna shida kwamba Simba ndo timu bora Afrika Mashariki. Katika Afrika Mashariki na Tanzania ipo. Kwa hiyo Simba timu bora Tanzania, no doubt.
Jemedari, kimbinu tumeona Simba wamebadilika kulingana na wanapocheza na timu ambao wanakutana nayo. Nafikiri kwa mchezo huu wa leo wameongeza au wameboresha kitu gani zaidi kimbinu?
Matumizi ya nafasi tu. Nakumbuka Horoya ilivyokuwa mechi ya kule. Simba watengeneza nafasi nyingi lakini hawakutumia.
Kushindwa
Leo wametengeneza karibia kila nafasi waliotengeneza wametumia. Then game imekuwa easy. Simple tu. Nadhani wamekaa na mwalimu wao wakazungumza, na unaona mechi ya Vipers na zote mbili za Vipers. Wanapata nafasi, wanatumia nafasi moja. Wanaishi roho juu. Leo wametumia nafasi 7 kwenye nafasi karibia 10 walizotengeneza. Then hivyo ndio timu kubwa inapaswa kuwa, mkicheza na timu ambayo iko chini, dhaifu kuliko nyie, mkipata nafasi mnatumia magoli kwenye mpira. Mimi nimecheza mpira, magoli kwenye mpira yananyonyeza. Unaona ifikia hatua watu wakawa wanataka kupigana wenyewe. Unaona wamepigana pale kiwanjani kwa sababu kila mmoja anamlaumu mwenzie, mkifunga goli nyingi work rate inapungua kiwanjani. So 7 goals wenyewe wakaanza kupigana.
Sawa, Simba wameboresha eneo la kutumia nafasi zao vizuri. Tunafahamu kadri unavyoenda level za juu zaidi unakutana na timu ambazo zina ubora zaidi kama ambavyo unakuwa wewe pia. Ukiachana sana Simba kutumia nafasi zao vizuri, lakini pia watahitaji kujilinda dhidi ya wapinzani wao wengine ambao watakuwa wanakutana nao. Unafikiri kitu gani hasa wanatakiwa kukiboresha kwa namna ambavyo umewatazama Simba?
Discipline, kwa sababu naenda kucheza na timu kubwa sana round inayofuata, timu kubwa sana. You need to have discipline. Discipline sio ya kuamkia watu, ya kucheza kiwanjani. Si ndio? Kila mtu ajue jukumu lake na kila mtu alitekeleza jukumu lake kama vile anavyoelekezwa na mwalimu. Unajua kiwanjani kuna distances, kuna umbali kutoka mchezaji mmoja kwenda mwingine. Si ndio? Mkijitanua tu, mcheza na watu wenye maarifa makubwa, wanatumia hizo distance, kuna nafasi inatengenezwa nyuma ya mabeki, mbele ya goalkeeper. Kila timu kubwa inataka kutumia hiyo nafasi. Mkicheza bila discipline mnapigwa tu. Ndio kama walivyokuwa wanacheza leo Horoya. Sawa, wenyewe wanakimbia na mpira, kuna wakati wamefungwa magoli mawili kwa sababu wao wanakutwa hawajaamua, hawajafanya maamuzi na mpira, unadokolewa mpira ndio wanafungwa goli.
Wanaacha gap.
Kwa discipline hakuna. Na washafungwa wakaamua tu kila mtu anataka aende mbele akafunge, kila mtu anataka apige free kick, matokeo yake wameisha kugombana. Walikuwa hawana discipline kabisa kwenye kucheza. Yes, mnaweza mkafunga magoli mawili matatu, lakini bado mkawa intact, mnacheza kwa nidhamu. Kwa Simba wanapaswa kucheza kwa nidhamu kwenye hatua inayofuata, kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ngumu na imara zaidi.
Makocha kadhaa ambao wamepita Simba walikuwa wameifikisha Simba kwenye hatua hii ambayo tumezoea. Unafikiri kitu kinaonekana ndani yake mpaka hivi sasa ambapo tunaamini labda ataweza kuongeza kitu zaidi kwa hapa ambapo Simba wamezoea kufika?
No, kwangu mimi Robertinho ameturudisha nyuma kidogo, kwa sababu Simba mara ya kwanza inafuzu robo finali, ilifuzu kwa kushinda mechi 3 nyumbani, wakafungwa mechi zote 3.
Kule wakafungwa zote.
Mara ya pili walivyofuzu walikuwa viongozi wa kundi na Darosa, waliwazidi mpaka Al Ahly, unakumbuka?
Gomez.
Kwa ile ndo timu ambayo kwangu mimi ilikuwa fantastic, ilishinda ugenini goli 2-1, iliwafunga, ilishinda ugenini na Vita kama unakumbuka. Wakaja hapo wakamaliza kundi wa kwanza, ndio wakaenda kucheza na Kaizer, si ndio? Kwa hiyo huyu yes, na yeye ameshinda ugenini, si ndio?
Simba hiyo naikuzungumzia ilishinda ugenini, ilipata sare moja ya ugenini na El Merreikh kama unakumbuka. Sio? Huyu ameshinda game moja ugenini, ameshinda game mbili nyumbani. Lakini ndo kocha wa kwanza amepoteza nyumbani kwenye group stage.
Kwa hiyo wewe umezungumzia kufungwa kwake hapa.
Yes, amefungwa. Kwa hiyo hakuna alichokiongeza kikubwa sana kwa sababu tu Simba yenyewe nayo watu waliikatia tamaa. Wapo waliosema Simba haiwezi kufuzu, wapo waliotaja wachezaji kwa majina fulani sio mchezaji mzuri, fulani sijui hivi, na ni kwa sababu football is a team play. Mtu mmoja au timu inapokuwa kwenye kiwango cha chini inaathiri pia viwango vya watu. Kwa viwango vya wachezaji pia vinaendana na ubora wa timu wakati mwingine. Kwa hiyo timu ambayo Robertinho mwenyewe alifika hatua akawa anasema timu sijasajili, sijaenda nayo, sijui pre-season. Kwa hiyo kilichotokea ni ushirikiano wa yeye na wachezaji wake kuamua kutumia nafasi. Kwa hiyo kinaambia amekiongeza kitu kikubwa bado, ila ana uwezo wa kufika nusu finali.
Pamoja na matokeo mazuri aliyopata Jemedari Said klabu ya Simba leo, unafikiri ni maeneo gani ambayo inabidi Robertinho na Juma Mgunda waendelee kuyakazia mkazo ili waendelee kupata ubora huko mbele wanapokwenda robo finali?
Kwa sababu wachezaji ni hawa hawa, namna ya kutumia nafasi kama walivyofanya leo, eneo la kushambulia, kwa sababu wote tuliwalaumu Simba walivyocheza na Horoya, walitengeneza nafasi nyingi wakashindwa kutumia. Away leo wametumia. Eneo ya kiungo, kiungo siku zote ndio roho ya timu. Discipline ya kucheza kwenye eneo la kiungo. Nimeona wakati fulani Shabalala amepata kadi ya njano hivi na Ntibazonkiza za kijinga tu. Si ndio? Wakati mnajua mnaenda kucheza robo finali na kadi zinakuwa carried on. Sasa unaweza kujiweka kwenye risk kwa sababu ya vitu vya kitoto tu. Kwa hiyo watu wanapaswa kukua, kuwa na discipline ya kutosha kiwanjani kwenye kucheza. Nimeona Chama wakati fulani jamaa anajaribu kumprovoke Chama anamkwepa. That's discipline we need, kwa sababu unajua kuna mechi nyingine hii ishakwisha. Si ndio? Hao wamefungwa goli 6 7. Hiyo hao wanatoka mechi ishakwisha. Kwa hiyo lakini leo pia kwenye kucheza kwenye wakati hawana mpira ndio eneo kubwa na gumu la kucheza kwenye nusu finali. Ukiwa hauna mpira ndo time unacheza kwa tabu. Kwa sababu tukiwa tuna mpira tunacheza na tunapokuwa hatuna mpira tunacheza pia. Kwa sababu kucheza bila mpira ni kukaba. Hilo ni eneo la hatari zaidi, kuto kutengeneza mianya kwa timu pinzani.
Tumeshuhudia leo kumuona Sadio Kanouté anapiga magoli mawili. Hii inamaanisha nini kiufundi zaidi mpaka Sadio Kanouté kutoka katikati anapata anashinda magoli mawili?
Ni midfield wa kukaba, inatokea kwenye mpira. Ukikutana na watu dhaifu, mtu wote anaweza kufunga. Sio? Wale watu walikuwa dhaifu na baadaye walikuwa wameshalegea. Sio? Mtu wowote angeweza kufunga. Sio Kanouté, angeweza kufunga hata Inonga. Sio, angeweza kupanda na mpira na akafunga. Na tumeona mara kibao tu kwamba hata mabeki wanafunga wanapokutana na timu dhaifu. Sawa sawa. Kwa hao watu walishakwisha. Walipofika goli zilipofika 4, 5, ndani ya kwa hakuna namna. Kwa sababu hata magoli waliofunga Kanouté, moja nje ya 18, jingine pressing na watu wamemtengenezea wale jamaa hata kwenye kukaba wakawa hawapo.